Zote unapokuwa na jambo lolote lile unataka kulifanya, usianze kuwashirikisha watu hilo jambo, utakuwa unakosea. Ila anza kwa kumshirikisha Mungu kwa njia ya maombi. Jipe muda kama Danieli. Danieli aliposikia ndoto ya Nebukadreza alijipa muda wa kuomba kwanza. Kwa na wewe unapokuwa na jambo unataka kulifanya, jipe muda wa kuliombea kwanza kwa Mungu. Ukishaliombea kwa Mungu, Mungu atakupa msukumo wa watu sahihi ambao unaweza ukawashirikisha jambo lako, na ukiwashirikisha utaona wanakupa ushauri, wanakupa mawazo yanayokupushi kupata hatua inayofuata ya utekelezaji wa hilo jambo lako. Ila watu wengi tumekuwa tunapata mawazo na idea ya kufanya vitu, tunakurupuka kuwashirikisha watu ambao sio sahihi, kwa sababu hatukuombea kwanza, na matokeo yake tunaowashirikisha wanatukatisha tamaa, wanatufanyia unafiki, wanatufanyia hila, wanatuvunja moyo na tunashindwa kutekeleza mawazo tuliyokuwa nayo ndani yetu, na iwamkini tungaliyatekeleza yangetengeneza faida ambayo ingetufanya sisi tukae kwenye viwango fulani vya kiroho, vya kimwili, na iwainue pia na watu wengine. Kwa mtu wa Mungu uliye hai, jambo lolote unalolipata kabla hujamshirikisha mtu, mshirikishe kwanza Mungu. Mungu ndiye atakaye kusukuma kwa watu sahihi ambao watakupushi. Kwa nini nakueleza namna hii? Ili tuue mbegu ya usengenyaji. Tuanze na Mungu na Mungu atatuongoza kwa